Shangwe na vigelegele. Tumtukuze, tumtukuze, tumtukuze. Tumtukuze, tumtukuze, tumtukuze. Tumwinue, tumwinue, tumwinue. Yesu ni Alfa na Omega. Yeye ni Mungu wa miungu. Yesu ni Bwana wa mabwana. Yesu ni yote ndani ya yote.
Shusha shetani, inua Yesu. Shusha shetani, inua Yesu. Shusha shetani, inua Yesu. Yesu Shusha shetani, inua Yesu. Inua Yesu. Shusha shetani, inua Yesu. Inua Yesu. Shika. Isa. God is good. All the time. God is good. All the time. Mungu ni mwema kila wakati. God is good. All the time. God is good. All the time. Onyesha uzuri wa Mungu sasa. Hivi. Hallelujah. Hallelujah. Shangwe na vigelegele. Yes, God is good. All the time. God is good. All the time. God is good. All the time. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Kila wakati. Wapi shangwe na vigelegele ya Yesu? Shusha shetani. Inua Yesu. Shusha shetani. Inua Yesu. Shusha shetani. Inua Yesu. Kila mtu mikono juu. Yesu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mikono juu.
Yesu asifiwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Usiwe na haraka. Tunainua Yesu. Tulisema leo tunamalizana na ibilisi. Sema leo tunamwinua nyoka wa shaba, tunamwinua juu katika maisha ya watu wa Mungu. Na anapoinuliwa lazima kila sumu ya nyoka wa moto iondoke katika maisha yako. Amen. Sema Yesu anaweza. Yesu anaweza. Sema Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yes. Ndivyo alivyo, hajawahi kushindwa. Haleluya. Amen. Anaweza. Anaweza Baba. Anaweza mambo yote. Anaweza mambo. Anaweza mambo yangu. Anaweza mambo yote. Hajashindwa na lolote. Anatenda miujiza. Anatenda maajabu. Ainua wale chini. Chakula na mwili pia ni zaidi ya mavazi. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine yote asema tutazidishiwa. Maana Yesu si mwanadamu ili aseme uongo. Chochote alichosema Bwana atatimiza. Ninachojua ndugu yangu, ni salama moyo wako kuliko yote ulinayo. Moyo wako ni wa thamani. Anaweza. Anaweza Baba yetu. Anaweza huyu Yesu. Alimuweza kila leo. Alimshinda Golgotha. Aketisha na wafalme. Yesu kutoka Ashangilia. Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote, na mwenye fadhili juu ya watu wake wote. Bwana ni mwenye huruma juu ya kazi zake zote, na mwenye fadhili juu ya watu wake wote. Yuko wapi? Yuko hapa Baba, ili akuponye. Yuko hapa Baba, ili akukomboe Yesu. Yuko hapa Baba, ili ajibu mahitaji yako. Yuko hapa Bwana, oh Yesu. Anaweza, anaweza Yesu Kristo, alishinda kifo na mauti. Bwana ni mwenye huruma juu ya watu wake wote, na mwenye fadhili juu ya kazi zake zote. Bwana ni mwenye upendo juu ya watu wake wote, na mwenye rehema juu ya kazi zake zote. Anyoosha mkono kushibisha kila chenye uhai mahitaji yake. Yesu yu karibu ya wahangaikao kwa moyo. Nani anajibu maombi? Nani anatenda maajabu? Nani anajibu mahitaji? Nani anatenda makuu? Nani ainua aliye chini? Nani afungua wafungwa? Nani ainua walio? Nani abariki wanadamu?
Karibu ya wangu yawe kwa wale. Nani anajibu maombi? Nani anatenda maajabu? Nani anajibu mahitaji? Nani anatenda makuu? Nani ainua wanyonge? Nani ni baba wa yatima? Nani ni mume wa wajane? Nani atatupa haki? Nani anaweza yote? Nani anatenda maajabu? Chezea Yesu. Shangwe. Zambe mama. Zambe na biso. Zambe na biso. Zambe mama. Shangwe. Zambe mtoto. Zambe na biso. Zambe mama. Chezea Yesu. Chezea Yesu. Kaskazini, mashariki, magharibi. Mungu wangu anaweza. Mungu wangu ni upendo. Usihesabu mabaya, Yesu wangu asamehe. Mungu wangu nampenda, anipenda pia. Tena yeye ni mwaminifu. Ndiyo maana kwa moyo na kinywa changu ndani ya moyo wangu, katika huduma yangu, ndani ya kazi yangu, kichwa na wazo yangu, ndani ya nafsi yangu, ndani ya roho yangu.
Yesu. Inua Yesu. Mambo matakatifu. Yesu ni wangu uzima wa milele. Anatulinda uzima wa milele.
Kristo kwa makofi. Shangilia Yesu Kristo kwa makofi mazuri. Yes. Subiri. Bado tuko, bado nguvu ipo, tunaweza bado kuendelea. Okay. Tena. Nisomee katika kitabu cha Marko. Marko sura yake ya 10 mstari wa 46. Marko sura ya 10 46.
Marko sura ya 10 mstari wa 46, tunasoma katika jina la Yesu. Wakafika Yeriko,
Wakafika Yeriko.
hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko
pamoja na wanafunzi wake
pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo,
na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu,
yule muombaji kipofu. Sikiliza, wanasema mwana wa Timayo, Bartimayo alikuwa muombaji kipofu. Tunaposema alikuwa muombaji, hatujasema maombi ya prayer, lakini maombi ya begging. Alikuwa ana beg. Amen, amen. Alikuwa anafanya nini? Begging, sio prayer. Amen, amen. Na anapoitwa muombaji, ina maana ni mtu ambaye alikuwa amezoea kufanya hiyo kazi kwa muda wa siku nyingi. Sio kwamba ndiyo iliyokuwa mara ya kwanza yeye kufanya kazi hiyo. Anaitwa muombaji ni kwa sababu ni mtu ambaye hiyo ilikuwa imekwisha kuwa kama taaluma yake. Haleluya. Endelea.
Alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti,
Sikiliza, alikuwa ameketi kando ya njia. Pale kando ya njia alikuwa ameketi sio kumungoja Yesu Kristo, lakini alikuwa ameketi akifanya kazi yake ya kawaida ya uombaji. Lakini aliposikia ni Yesu Kristo anayepita, haleluya,
alianza kupaza sauti yake
akaanza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea
Na wengi waliposikia sauti yake, alipoanza kumpazia Yesu sauti, anasema mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Aseme wengi walianza kumkemea
ili anyamaze,
ili anyamaze. Nyamaza wewe, nyamaza. Mtu anayenyamazishwa ni kwa sababu waliona kwamba anawapigia kelele. Kwa hiyo ili kuavoid zile disturbance, mwambie nyamaza bwana, nyamaza. Lakini yeye Biblia itasema kwamba ilikuwa kawaida yake kupiga kelele, ila kilichomfanya apige kelele siku hiyo ni kwa sababu alisikia kelele za watu. Akawauliza ni nani? Wakamwambia ni Yesu. Alipojua ni Yesu, ndipo akaanza sasa kufanya nini? Kupiga kelele, kumpazia Yesu sauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
lakini alizidi kupaza sauti.
Yeye hata kama walijaribu kumnyamazisha, aliendelea kuipaza sauti yake kwa sababu alikuwa na lengo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Mwana wa Daudi unirehemu.
Mwana wa Daudi unirehemu.
Yesu akasimama akasema,
Yesu akasimama. Wakati alinyamazishwa, akakataa kunyamaza, akaendelea kumwita Yesu. Na Yesu alipoona bidii yake akasimama. Haleluya.
Amen.
Naomba Yesu asimame leo kwa ajili ya maisha yako.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Naomba Yesu leo asimame akusikilize, asikupite tu. Ndicho ninachompendea Yesu hii. Aseme akasikia sauti ya Bartimayo ambaye alikuwa ananyamazishwa na wengine, wanamwambia nyamaza wewe, acha kelele. Lakini Yesu hakuziona kuwa kelele, alinyamaza akasimama. Baada ya kusimama
Akasema, mwiteni.
akasema mwiteni. Haleluya.
Amena.
Akasema nini?
Mwiteni.
Mwiteni.
Wakamuita yule kipofu,
Wakamuita. Sikiliza, wale waliokuwa wanamnyamazisha ndio walioambiwa na Yesu, mwiteni. Wakaenda wakamuita.
wakamwambia, jipe moyo inuka.
Ndio.
Jipe moyo inuka, anakuita.
Jipe moyo, inuka, anakuita.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Yesu akamjibu, akamwambia, unataka nikufanyie nini?
Yule kipofu akamwambia,
Kipofu mwenyewe kwa kinywa chake akasema, mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Mara akapata kuona,
Mara akapata kuona, akamfuata.
akamfuata njiani.
Haleluya.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza mpendwa, nataka nikuambie neno moja lililo ndogo na fupi. Maandiko anasema hivi, kipofu Bartimayo ambaye alizoea maisha ya kuombaomba, siku ambayo alisikia ya kwamba ni Yesu Kristo anayepita, hakuendelea kuombaomba, lakini aligeuza kazi ya kuombaomba kwa watu, akamgeukia Yesu, akaanza kumpazia sauti yake, ile sauti ambayo alikuwa anawaambia watu, naomba, naomba, nipe, nisaidie, saidia masikini, saidia masikini. Siku hiyo hakuomba tena kwa watu, lakini aligeuza akampazia Yesu Kristo sauti, akamwambia, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize mpendwa, hivi haijatosha sana jinsi umeomba sana kwa watu? Hivi ni mara ngapi umeomba watu na mwisho wa siku wengine wamekuchoka? Ni mara ngapi umetegemea wanadamu na mwisho wa siku wengine wakikuona wanafunga milango yao? Ni mara ngapi umekimbilia wanadamu, lakini kila wakati mpaka wengine wamekupatia majina, wanasema ndio ule anakuja, funga mlango tena, mama fulani ndio yule, hey, baba fulani ndio yule. Ni nani huyo? Ase yule jamaa wa kuombaomba. Ni mara ngapi watu wamesha kukinai, lakini mpaka sasa haujachoka kuomba wanadamu? Halo, halo. Unajua inabidi sasa katika maisha yako ukatae kuombaomba kwa wanadamu ambao wakati mwingine sauti yako na maneno yako wameyageuza kuwa kelele masikioni mwao. Kila unaposema, hata usemi kitu cha kuomba, lakini kwa sababu walikujua na identification ya ombaomba, ukifika tu yeye anajua tu anataka kuomba. Amen, amen. Nauliza, ni mara ngapi umepiga simu kwa watu unaowategemea, lakini wakati mwingine unapiga simu na hawaipokei, inaangaliwa, inawekwa chini, inaita inakata, inaita inakata. Unajua ni nini? Wamesha kuchoka. Amen, amen. Yaani inafika wakati hata kama ulikuwa na habari njema au habari ya msiba, badala ya watu wapokee simu ili wasikie habari ulionayo, wanakataa kwa sababu wanajua haunaga jipya. Wewe kazi yako ni kuombaomba, nisaidie, nipe hili, sijali kwa nyumba, watoto hawajaenda shuleni. Mpendwa, jioni ya leo Nimekuja nikuambie, wanadamu wanaweza kuchoka, lakini yuko mtu mmoja ambaye hajakuchoka. Bado yeye anahitaji aisikilize sauti yako. Yeye bado anaacha asikie neno moja ambalo limetoka kwako. Ukimwambia Bwana Yesu unirehemu, hataendelea na safari, bali kwa ajili yako ataisimamisha kwanza safari ili akusikilize kwanza. Umechokwa na watu na bado unawapelekea watu mahitaji yako ambao hawataki kuyasikiliza. Lakini hapa pana mwanaume mmoja ambaye yuko tayari. Ukiomba asubuhi anasikia, ukiomba mchana anasikia, ukiomba jioni anasikia, ukiomba usiku wa manane anasikia. Yeye akinai sauti yako wala haichoki. Huyu anaitwa Yesu Kristo. Mgeukie Yesu. Yatosha ulivyoomba omba wanadamu. Huu sasa ni wakati shida zako, matatizo yako na magumu yako mupelekee Yesu Kristo aliye hai. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, huyu mwanaume huyu anangoja asikie sauti yako. Yeye anangoja neno moja litoke kinywani mwako. Wewe mwenyewe umwambie, Bwana Yesu, naomba unipe hili. Bwana Yesu, naomba unifanyie hili. Bwana Yesu, naomba uniponye. Bwana Yesu, naomba uniokoe. Bwana Yesu, naomba uniinue. Bwana Yesu, naomba unisamehe. Yaani chochote utakachompelekea yeye yuko radhi akusikilize, tena hana haraka kukwambia ngoja, ningali nina safari, nitakuja kumalizana na wewe. Yeye kwa ajili ya wale wanaomhitaji, walio na haja ya kumpelekea mahitaji, huwa anasimama kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda huyu Yesu kwa sababu hakuangalia hali ya Bartimayo jinsi ilivyokuwa. Watu walimdharau kwa sababu ni kipofu na ni mtu anayeishi kwa kutegemea wengine. Lakini wakati anamuita Yesu, Yesu hakumwangalia kwa jicho ambalo wanadamu walimtazama kwalo. Hakumsikia kwa sikio ambalo wanadamu walimsikia kwalo. Yesu alijua shida aliyo nayo huyu ni mimi ninayeweza kuitatua. Nisipomsikiliza atabaki vile alivyo, ataendelea kudharauliwa, ataendelea kukataliwa, ataendelea kuchekwa na watu. Na ili nimuondoe katika hii hali, lazima nimsikilize. Na hata wewe jioni ya leo, Yesu anasimama, anangoja useme neno, atakusikiliza, maana anajua ya kwamba tatizo ulilo nalo, hitaji ulilo nalo, hakuna mtu anayeweza kukutatulia ila yeye peke yake. Haleluya. Tatizo ni pale ambapo umejifunga na shida yako, umekataa nayo na umeamua kuwapelekea wanadamu. Huna aibu hata ukitukanwa huko pale, na wengine wanakuwa na tuma vicheko tu kujikausha. Unaona mtu anaambiwa maneno ya ukweli, lakini anataka yageuze kuwa ni jokes. Sio jokes, wamekwambia ukweli. Ndio unaona mtu anacheka kicheko kimekauka. Mama fulani, na wewe kweli ndio uniambie hayo kwa sababu nimeomba chumvi. Hakutanii, hayuko serious. Amen, amen. Ila ni kwa sababu wewe umekubali kuwa mtumwa wa wanadamu na umekataa kuwekwa huru na Yesu Kristo. Ndio maana mpaka leo bado unang'ang'ania tu, bado unang'ang'ania tu, bado unang'ang'ania tu. Ni mara ngapi wanaume wamekudisappoint? Ni mara ngapi wanawake wamekudisappoint? Mara ngapi wachumba wamekuangusha? Mara ngapi wamekuacha kwenye mataa? Lakini Yesu hawezi kukuacha kwenye mataa. Anataka uje umwambie unachohitaji ili akusaidie, akwambie wewe unasumbuliwa kwa sababu umetegemea mwanadamu. Na Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Sikiliza, acha ifike wakati akili zako na mawazo yako, fikra zako, vyote uvielekeze kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Moja akiwa katika safari yake, yeye alikuwa na safari moja tu duniani, ilikuwa ni ya kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Akiwa kwenye safari yake, akatokewa na mkuu mmoja wa sinagogi, jina lake aliitwa Yairo. Yairo akaja akamwambia, Mwalimu, binti yangu hajiwezi, yuko karibu na kufa. Yesu aliposikia akasitisha safari. Anataka kwenda, mkutano ukaja, akasitisha safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, ana safari yake. Yairo amekuja, akasitisha safari. Anataka kwenda kwa Yairo, mkutano ukaja, akasitisha safari. Wakati amesitisha safari, akaja mwanamke mmoja ambaye alitokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Neno la Bwana linasema alikuwa ni tajiri, lakini alipoteza mali zake zote na vyote alivyokuwa navyo, akipeleka kwa waganga na matabibu, lakini havikumsaidia chochote. Badala ya kupona, hali yake iliendelea kuwa mbaya. Haleluya! Lakini sikiliza, nampenda huyu dada. Maandiko anasema ya kwamba chote alichokuwa nacho kikaisha. Alipoona ameishiwa, hana cha kufanya, akasikia habari za Yesu Kristo. Haleluya! Alifanya nini? Alisikia habari za Yesu Kristo. Nisikilize, hizi ninazokuambia ndizo habari za Yesu Kristo, ndizo habari yule mwanamke wa damu alisikia. Hizi ndizo habari ambazo Bartimayo alisikia. Aliambiwa Yesu anaponya, Yesu anaponya bila malipo. Aliambiwa Yesu anaponya, Yesu anaponya bila masharti. Aliambiwa Yesu anaponya, anaponya bila kuku, anaponya bila kondoo, anaponya bila mafuta, anaponya bila maji, anaponya bila perfume. Kwa sababu alikuwa ameishiwa, akasema ya kwamba huyu anayeponya bila malipo nitaenda. Yule mama akajijengea imani, akasema hivi, nitaenda, sio lazima niongee naye, sio lazima asikie sauti yangu, lakini mimi nitaenda hata kwa nyuma niguse angalau pindo la vazi lake, na nina imani nikibahatika kugusa pindo la vazi lake, msiba wangu utaisha. Haleluya! Haya ndiyo malipo ya yule mwanamke aliyetokwa na damu. Amen, amen. Alilipa imani yake, aliamini tu ya kwamba huyu Yesu sio lazima aseme, angalau tu niguse nguo yake tu, ninaamini ya kwamba damu yangu itakauka. Na neno la Bwana linasema akaenda, akaenda. Yesu alikuwa amezingirwa na umati wa watu wengi. Neno la Bwana linasema akapenyeza katikati ya watu, kwa kuwa alikuwa na imani, akagusa pindo la vazi ya Yesu. Aseme mara hiyo hiyo, papo hapo damu yake ikakauka, akapona, akawa mzima. Haleluya! Ninakuhubiria Yesu anayeponya right now. Amen, amen. Yesu anayeokoa sasa hivi. Yesu anayesamehe hapa hivi, na akisamehe anavuta dhambi na makosa yako yote anayaondoa, na unahesabika haki, na hakuna yeyote atakaye kuhukumu, kwa sababu ni yeye peke yake aliye na mamlaka ya kusamehe dhambi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda Yesu. Ukimjia hata kuhesabiwa. Jana uliomba, leo asubuhi umeomba, jana umeniomba, tena jioni unataka uniombe, unataka kuhamia kwangu. Yeye hayuko hivyo. Yeye anasema as long unafeel ya kwamba una kakitu kana kulemea, una kamzigo kana kulemea, anasema njoni kwangu wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya! Kwa nini Unakubali ulemewe na mzigo? Kwa nini unakubali uendelee kuteseka? Tatizo lilo nalo mpendwa, umejaribu mara nyingi lakini haujapata msaada. Umejitahidi sana lakini mpaka sasa haujaona solution. Ni kwa sababu wewe una nguvu ambazo ziko na limit. Wale uliowakimbilia nao pia wana nguvu ambazo ziko na limit. Lakini huyu Yesu, yeye nguvu zake na uweza wake hauna mipaka, ni ya milele, naye anayaweza mambo yote, na wala hakuna jambo lisilowezekana kwake. Chochote utakachomwambia, lolote utakalomhusisha, yeye atahusika na atahakikisha ya kwamba limepata suluhisho, tena sio suluhisho tu, bali suluhisho ya kudumu. Haleluya. Komaa hata ni mkubwa kuliko mama yako, ni laana tu hiyo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Yesu utayaweza mambo yote. Paulo anashuhudia anasema, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Aweza kukupa nguvu za kutafuta kazi, za kufanya kazi, aweza kukupa hekima ya kufanya ile kazi vizuri na kuifanya ile kazi kuwa faida katika maisha yako. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Imekuwa tu unasikia mwanamke anasema hapa Nairobi huwezi kuwa na mwanaume mmoja, lazima ukuwe na wawili, wa kulipa rent, wa kununua mafuta na wa kununua chakula. Uona wazimu kweli kweli. Hao wote akilipa rent anakula nini? Yaani akikulipia rent anakukula rent. Akikulipia nyumba anakukula nyumba. Akikununulia mafuta anakununua mafuta. Akikununulia manguo anakukula nguo. Yaani hakuna kitu ambacho wanakupatiaga cha bure. Kile unachofikiria kimekuheshimisha ndicho kimekudharaulisha. Lakini yupo mwanaume mmoja akikutenda mema, hahitaji faida yoyote kutoka kwako, anakupatia bure, tena anakuambia nenda na uambie ya kwamba niko kazini mpaka sasa. We mtu mmoja unanuka harufu za watu tano mara moja. Uko na perfume ya Otieno, perfume ya Wafula, perfume ya Kamau na ya Abdalla na ya Kioko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha ifike wakati unatembea watu wanasikia hii harufu ni ya Kigusile. Mwanadamu anakuwaka na harufu yake peke yake. Wewe una harufu za watu wote wa kabila zote za Kenya, kwa sababu una mwanaume mmoja, na kinachosababisha hauna mmoja ni kwa sababu hauna Yesu katika maisha yako. Kama ungelikuwa na Yesu, atakupa mmoja atakaye kuheshimu, atakaye kutuza, atakaye kutengeneza, atakaye kulinda na atakufanyia kila iliyo mahitaji yako. Haleluya. Hivi tulivyo hivi mimi ninaweza kuchezewa na wadada kwa mfano. Yaani msichana huyu na mwingine huyu anakuja na mwingine, alafu ananichezea. Huyu akikwambia njoo, ninaangalia rent naenda. Wakisema njoo, sijamalizana na mambo ya rent, ninakumbuka nahitaji suti, ninaenda. Hakuna ujinga kupita huo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima ni kumjua Yesu Kristo. Amen, amen. Na vijana mlio hapa, wadada na wakaka, wababa na wamama mlio hapa, sikiliza niwaambie habari njema. Hakuna hekima hapa chini ya jua kama kumjua Yesu Kristo na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakuna heshima hapa chini ya jua kama hauna Yesu katika maisha yako. Hata ukiwa na mali, hata ukiwa na utajiri, kama huna Yesu, kuna mahali utadharauliwa tu. Ndio pale unaona kibaba kizima kina mpaka wajukuu, kinaitwa baby na mtoto wa miaka 18.
Na kinaitika hello baby, unasemaje? Yaani ni bure kabisa. Ukikosa Yesu hamuna. Unaangalia mtu, ona bonge la gari ambalo amechuka, lakini ukiangalia hiyo gari ameijaza full tank, ameiweka barabarani. Alikuwa anaenda wapi? Anaenda kukutanana na kajukuu kake. Unauliza baba, hicho kitambi kikubwa, tumbo hivyo, ukiwa mbele ya kale katoto unafanyaga nini? Ukiwa na manguo ama unavuaka, anaonaka hiyo ball ball ball. Haleluya. Nakuuliza, huyu ndo babu yake na fulani. Niko na kale katoto kamemuona, kalimchungulia, kanamjua, kalimwangalia vizuri, kalimgusa. Ona, mwanzo wa hekima ni kumcha Mungu. Haleluya. Mwanzo wa hekima ni kupokea Yesu Kristo. Haleluya. Mwanzo wa hekima sio utajiri wewe. Mwanzo wa hekima ni kuwa na Yesu. Thamani ya urembo ni kuwa na Yesu Kristo. Thamani ya uzuri ili uitwe handsome boy mwenye unakili timamu, aongeza na Yesu juu yake. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaangalia dada mzuri mzuri, unaulizwa mpaka unajiuliza, huyu dada Mungu alimuumba peke yake ama alisaidiana na watu wengine? Ni mrembo sana, mrembo sana, lakini hata mwanaume unaogopa kumchumbia, unaogopa kumtongoza, maana unaona ile kazi nzuri ambayo Mungu ameifanya katika maisha yake. Lakini ukikuja kuchunguza huyo dada mzuri namna hiyo, kwa siku anatembea na wanaume zaidi ya 10. Oh my God. Na wenye walioga, na wenye hawajui maji wiki mzima, na wenye wafuaki manguo, walimupatia 20 bob, walimupatia 200 na yeye akapata lifti. Hiyo roho ikuache katika jina la Yesu. Pokea Yesu jioni ya leo, uwe na mume mmoja, ukae katika nyumba yako wewe, uitwe mama wa watoto, mke wa fulani. Haleluya. Uzuri wa kuwa na Yesu. Baba mzima wa familia anaacha mke na watoto ndani ya nyumba kabisa. Chakula kimewekwa mezani. Baba, chakula kiko mezani. Nakuja, nakuja. I'm coming. Wait. Anaacha chakula, anachukua. Kama kana gari, anawasha. Unauliza mzee, unaenda wapi? Nakuja tu saizi. Fuata mzee nyuma nyuma. Ukimfuata nyuma nyuma, anaenda Nyamavila pale nje kuna kuwaga parking ya wanadamu. Wewe unaacha mke wako uliyemuoa kwa pesa zako, ukachangisha watu harusi, ukamheshimisha, unaenda kumdhalilisha kwa kutembea na kahaba. Shame on you. Kama hauna Yesu, hekima hakuna. Hauwezi kujua mbivu na mbichi, zuri na baya. Kwako mambo yote ni sawa. Hakuna nuru wala giza, hakuna mchana wala usiku. Wewe ni cha yote, mali ya umma. Hakuna mtu ambaye amekumiliki. Pokea Yesu jioni ya leo, uwe kiumbe kipya na uheshimike katika dunia hii. Oh yes. Kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu kuna heshima. Kwa Yesu kuna kupendeza. Kwa Yesu kuna amani. Kwa Yesu kuna utulivu. Kwa Yesu kuna usingizi. Kwa Yesu kuna kuridhika. Hey, Jesus. Unanipatiaka amani na 50 bob kwa mfuko. Unanipatiaka furaha na mutura kwa mkono. Yesu ni wabie. Oh yes. Napenda angalau hata wale wadada ambao akinunua mtura anaridhika kuliko wale ambao wakipewa chips anapelekwa. Afadhali ungekula mtura na amani na uende kwa nyumba utanawa na sabuni. Si ndio? Haleluya. Mpendwa, jana nilisema jambo moja. Tunaposema habari Za ukahaba na umalaya, watu wanaona vibaya, wanatu misunderstand. Watu wanafikiria sisi tumekuja kuingilia maisha ya watu kama tunawachukia watu. Hapana, sisi ndio tuliokuwa malaya jana, sisi ndio tulifanya hiyo kazi mnayoifanya. Tulikutana na Yesu akatuonyesha njia iliyo ya kweli, na ndio maana tunakwambieni acheni kuteseka na baridi, laleni katika nyumba na mtalipa renti, kwa sababu Yesu anashughulikia walio wake. Ndio, ndio, sio lazima upigwe na baridi, hapana. Sio lazima ukaushe viungo vya mwili na baridi. Nairobi na baridi, isipokupatia limonia inakausha mwili. Unagusa mwili wa mwanamke anakuwa ni kama kokoto ya mjengo. Inabidi ifike wakati tufunike miili ili tusubirie mabwana harusi wazuri. Haleluya, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia habari njema, ni ushuhuda. Sisi tulichezewa na wanawake sana tu. Mwingine anakuchezea kwa sababu alikulewesha pombe, anataka akufanyishe kazi usiku kucha, yani anakuweka kama mfanyakazi. Pombe yote unaimaliza kwake, alikupatia na utaiacha kwake. Ukirudi nyumbani una mchoko tu peke yake, unachoka. Haleluya! Yaani unaangalia tu tena, ukiangalia kenye kalikuchosha, kengine ni kamama kakubwa, kamama kabisa, kamama kamama. Lakini siku ambayo tulikutana na Yesu akasema, sikiliza, nitakufanya kiumbe kipya. Yesu akaingia maishani, akatengeneza, akaondoa sumu ya pombe yote iliyokuwa ndani ya mwili, akaiondoa, akaiondoa, akanisafisha kwa damu yake, akanipatia muonekano mpya, nikaweka nguo, nikatembea kanisani, nikatembea kanisani, nikapiga macho, nikaona dada aliyeokoka, nikamwambia njoo, nataka nikuoe. Akasema yes mtumishi. Yesu mtumishi akaoa. Haleluya! Ndio, ndio, kwa Yesu ni kuzuri mpendwa. Ndio. Leo ukikuja kwangu ninakaa kama baba, nanenepa na sina pesa, naweka mguu juu ya wengine kwa sababu nasubiria chakula mezani. Situmwitumwi na mwanamke nipatie pale remote kwa sababu ananilipia renti. Namwambia kaa hapo usifanye kazi, nitakulipia renti wewe. Nililipiwa sana na wanawake, sipendi upuuzi. Tulia pale. Wajue Yesu ana nguvu na uwezo. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Ndio. Ninakualika kwa Yesu Kristo. Ninakualika kwa Yesu Kristo. Yesu anakupenda vile ulivyo tu, pamoja na upofu wako kama Bartimayo. Anasubiri, njoo kwake, mweleze unachotaka, atakusikiliza na atakutendea. Haleluya. Yesu anakupenda pamoja na ulevi wako vile ulivyo tu, yeye anakupenda sababu anajua dawa ya kuondoa sumu ya pombe ni yeye mwenyewe. Akiingia katika maisha yako, anatoa ngova, anatoa kule kutetemeka kwa mwili, anakurudisha unakuwa kwa laini tena. Huyu Yesu vile ulivyo tu na uto tumanguo twako tufupi, njoo kwa Yesu, yeye akuchekelei, yeye mwenyewe atakupa hekima, na wakati wake wewe mwenyewe utaacha bila kulazimishwa na mtu awaye yote. Amen, amen. Mimi Yesu alinipokea na furushi langu la tumbaku kwa mkono. Nilikuwa nalo hivi la tumbaku. Tena nikiliweka siwezi kupronounce maneno vizuri. Bali babangu nasema baba. Hapo nilipoenda kwa Yesu sikuliacha, nilikuwa nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alinipenda nikiwa ninajua kuvuta sigara. Alinipenda hivyo tu. Alinipenda nikiwa ninajua kukunywa pombe zote zenye niliona kwa macho yangu. Muratina na tandika, Mkoiko natandika, makali natandika, flying over ninapiga, Kenya kene ninatandika, Richard ikija pia mimi hakuna pombe ilipita kwa macho yangu, labda ile siijui. Amen, amen. Lakini Yesu aliniangalia. Napita hivi watu wanasema kale kakataisha. Na unajua mimi ni mnene, usione vile nilivyo. Sasa nataka nikwambie hivyo unavyoona nimenenepa sana. Ina maana zamani zile nilikuwa kembamba sana. Sasa imagine kale kembamba kakupita hapa, alafu kamelewa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jiani kanatembeaje kwa mfano? Amen, amen. Sasa watu wakiniona wanasema kale katakufa tu, mwaka huu hautaisha. Lakini Yesu akiniangalia anasema hili ni jembe, hili litatangaza habari njema za ufalme wao, litapeleka injili yangu kwa mataifa, litainua jina langu kwa watu. Kwa hiyo nikikualika kwa Yesu ni kwa sababu najua kazi aliyoifanya katika maisha yangu, hata kwako atakufanyia vivyo hivyo. Njoo kwa Yesu Kristo. Sasa ninaita mwaliko. Kama uko mahali hapa haujaokoka na unataka kupokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili aweze kutengeneza mambo yaliyoharibika katika maisha yako, njoo hapa, Yesu atakuokoa. Ikiwa umesikia sauti hii kwa upendo tu, naomba njoo hapa, Yesu wangu atabadilisha maisha yako. Wewe ambaye ulikuwa unategemea irisi na machanjo kila mahali, tulipitia huko, njoo kwa Yesu peke yake kuna ulinzi tosha. Njoo upokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Naomba wanamuziki mahali hapa tumalize ibada yetu. Tumeshahubiri Yesu. Kama unataka kupokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, njoo tuombe pamoja na wewe, na Yesu Kristo atayabadilisha maisha yako. Njoo. Mlioketi simameni mahali mlipoketi. Simama mahali ulipo, twende kuomba Mungu. Njoo tuombe na wewe, na Yesu atatenda jambo katika maisha yako. Njoo kwa Yesu. Haleluya. Najua umesikiliza neno hili. Naomba uanze sasa kuinua moyo wako mbele za Bwana. Mwambie Mungu hitaji ulilo nalo ndani ya moyo wako. Mwambie Bwana iliyo haja yako. Yawezekana wewe uko hapa umekwisha kuokoka, lakini unahitaji lingine la kawaida. Bartimayo alimwambia Yesu mwenyewe kwa kinywa chake. Nitakusihi tu pale pale ulipo, umwambie Yesu hitaji lako ndani ya moyo. Nami nitalitia jina la Yesu, naamini atatenda katika maisha yako. Na wiki hii tunayoanza utashuhudia muujiza wa Bwana wa mabwana.